Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pamoja na mkewe Brigitte Macron wanapanga kuwasilisha ushahidi wa picha na kisayansi mahakamani Marekani ili kuthibitisha kwamba Bi Macron ni mwanamke halali. Hii ni sehemu ya kesi ya kumharibia sifa inayowakabili mfuasi wa mrengo wa kulia Candace Owens, ambaye ameendeleza madai ya uongo kwamba Brigitte Macron alizaliwa kama mwanaume. Wakili wa familia ya Macron Tom Clare amethibitisha kuwa nyaraka hizo zitatolewa mahakamani kama sehemu ya ulinzi wa heshima na hadhi ya familia hiyo. Wakili Clare alisema katika mahojiano ya podcast ya BBC Fame Under Fire kuwa madai hayo yamekuwa chanzo kikubwa cha huzuni kwa Bi Macron na pia yamesababisha usumbufu mkubwa kwa Rais Emmanuel Macron. Bi Macron amechukulia madai haya ya kuhuzunisha sana, alisema Clare, akiongeza kuwa familia ya Macron inachukua hatua zote muhimu kuhakikisha haki zao zinaheshimiwa. Kwa upande mwingine, mawakili wa Candace Owens wamepinga madai ya familia ya Macron na kusema kwamba hoja hizo ni za uongo na haziendani na ukweli. Wanaamini kuwa madai haya ni sehemu ya kampeni ya kudhalilisha na kueneza uvumi dhidi ya Bwana na Bi Macron. Kesi hii inachukua nafasi muhimu katika mjadala mkubwa wa ulinzi wa heshima, taarifa potofu na athari zake kwenye watu maarufu duniani. Familia ya Macron imeonyesha nia yao ya kutumia ushahidi wa kisayansi na picha ili kuondoa shaka na kuthibitisha ukweli wa jinsia ya Bi Macron, huku wakitafuta haki dhidi ya ueneaji wa madai ya uongo yanayoweza kuathiri sifa yao na maisha yao binafsi.